Mume wangu, mume wangu, mume wangu, we mume wangu, mume wangu. Hivi mume wangu, maisha haya mpaka lini?
Unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Usiponitimizia mimi hii haja, nani atanitimizia?
Mke wangu, naomba endelee kunivumilia.
Kuna umuhimu gani na hii ndoa? Maana tunalala kama mtu na dada yake.
Katika hali hii hakuna mwanamke ambaye anaweza kumvumilia mtu kiasi hiki, ila wewe ni mwanamke wa kipekee.
Mi naona tu bora uniache ili uniokoe katika dimbwi la mtihani.
Sina budi kukuomba samahani, ila nakuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakaa sawa.
Mume wangu, naogopa kukusaliti, maana nikikusaliti dhambi. Unayo nafasi, endelea kupambana. Usipozingatia hilo utanipa majaribu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa.
Mume wangu,
Rabaik.
samahani, nakuomba mara moja. Mume wangu, gesi imeisha, kwa hiyo nilikuwa nakukumbusha.
Sawa, Mwenyezi Mungu akinijalia nitaitekeleza na hilo pia.
Sawa, nakutakia mahangaiko mema. Lakini mume wangu, nikumbuke basi. Bye.
Cholo, maisha ndugu yangu huwezi amini. Yaani ukifanya masiara unaweza ukawa chizi. Hivi hali ni mimi tu au mpaka wenzangu?
Siri ya riziki anayo Mungu mwenyewe peke yake, na ndio maana kuna kukosa na kupata. Leo unaweza ukapata, kesho ukakosa. Hiyo yote ni siri ya Mungu. Lakini ukisema unung'unike, uwe na mawazo, unakuwa unaingilia kazi yake. Haitakiwi rafiki yangu. Na hayo maisha yako unayolalamika sio peke yako, wote sisi tunapitia nyakati hizo hizo. Usione nyumba hizi zinaficha siri za watu, eh? Na laiti kama ungepata nafasi ya kuona kila nyumba usingenung'unika.
Cholo, mbona mimi tu? Yaani kama Mungu nimemkosea vile,
Hata swala la kumkosea Mungu hapo mimi sikusapoti wala sipo pamoja na wewe. Yaani hapo ndo unapokosea rafiki yangu. Yaani Mungu ana sababu zake na Mungu anatoa riziki kwa makadirio yake. Sasa ukisema Mungu amekuacha, Mungu hajawahi kumwacha mtu. Kila mtu yupo pamoja na Mungu.
ila nafikiria kuna kesho. Ila tu kwamba nisiwe na maneno mengi, nisije nikafanya cha mazima jambo bure. Bado ndugu yangu, mimi toka nilipotoka asubuhi kwenda katika mihangaiko, nimezunguka tu, na hii hali ya hewa pia naona imechangia. Bana ndugu yangu bwana, mimi naomba tu kama utakuwa na chochote nisaidie.
Sasa hilo ndio lilobakisha. Swala lako umefanikiwa.
Bana, nitashukuru sana ndugu yangu.
Ngoja nikupe chochote kitu hapa rafiki yangu, na wewe kuonyesha wanaume nyumbani. Pesa hii hapa.
Mwenyezi Mungu akujalie upate zaidi ya hiki.
Sasa usichelewe. Nenda kwa jahazi nyumbani.
Unamaanisha nini kuniuliza hivyo?
Usiponitimizia mimi hii haja, nani atanitimizia?
Mke wangu, naomba endelee kunivumilia.
Kuna umuhimu gani na hii ndoa? Maana tunalala kama mtu na dada yake.
Katika hali hii hakuna mwanamke ambaye anaweza kumvumilia mtu kiasi hiki, ila wewe ni mwanamke wa kipekee.
Mi naona tu bora uniache ili uniokoe katika dimbwi la mtihani.